Mungu alikuwa ananifundisha namna ambavyo aliwafungulia milango ya kimataifa baadhi ya watumishi wa Tanzania hii. Mmoja ambaye Mungu alimfungulia mlango anaitwa Zakaria Kakobe. Mtu huyu Mungu alimfungulia milango dunia nzima kwa sababu ya kufundisha maisha baada ya wokovu. Baada ya watu kuokoka walijua namna ya kutembea baada ya kuokoka, waongeeje baada ya kuokoka, wavae namna gani baada ya kuokoka. Leo watu wanafikiri ukishaokoka unavaa unavyotaka, na wanasema hizi suruali zingine ni za kike, basi tuleteni na magauni ya kiume na sisi tuvae hapa. Mungu akaniambia hao watu niliwafungulia milango kwenye mataifa kwa sababu waliwafundisha watu wangu maisha mapya baada ya kuokoka. Tofauti na sasa, wokovu umekuwa ni ajenda za watu, ni sehemu ya watu kutafuta hela. Ukiokoka hawana mpango na wewe, wao wanataka ukae kanisani uendelee kutoa sadaka na mafungu ya kumi. They don't train you, there is a life after salvation. Na ndio maana watu wengine mko hapa na wengine mnafuatilia, unaona ni kama hichi kitu nataka kikatae kuingia, ni kwa sababu ulipookoka ukufundishwa kuna namna ya kutembea baada ya wokovu. Kwa hiyo unaanza sasa kuona kana kwamba hii ni nini. Nisikilize, kuna maisha baada ya wokovu. Na ndio maana Biblia inasema mmekuwa viumbe vipya. Yeyote anayezingatia maisha hayo, Mungu anakuwa pamoja naye. Mungu anatembea pamoja naye. Mungu anamfundisha mtu huyo. Mungu anamwezesha mtu huyo. Unaweza ukawa ndani ya kanisa, tunao wainjilisti wengi, wachungaji wengi, lakini hawajafundishwa maisha baada ya wokovu. They don't know life after salvation. Tunao waimbaji wengi, lakini hawajajua maisha baada ya wokovu. Nini cha kufanya baada ya kuokoka? Vitu gani vya kuvizingatia baada ya kuokoka? There is life after salvation. Siku moja nilimgonga mtu kwenye gari, nilimgonga mtu na gari siku kama 4 zilizopita. Walipaki gari mahali pabaya, mimi nikapita nikapasua lile gari lao kwa nyuma, nikaondoa nani zote. Sasa wakaenda wakaitwa, kumbe wamepaki barabarani, wameingia huko wanakunywa pombe. Wakaja wa mabinti wawili. Walipokuja wale wawili wananiambia, sasa unasemaje? Nikamwambia tulia, issue hapa sio gari, issue ni nyinyi. Kwa hiyo tuweke gari pembeni tuongee na ninyi kwanza. Wakasema no, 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 usitupige siasa. Nikamwambia mimi sio mwanasiasa. Hii gari nitaweza kawanunulia hata mpya, tuongee ninyi kwanza, tumekutana. Kilichotakiwa ni mimi na ninyi tukutane leo. Nikaanza kuhubiria injili. Yule mmoja akaniambia, sikiliza, hata mimi nimeokoka. I was shout. Huyu mwenzake amekunywa pombe na yeye ananukia pombe kwa mbali. Akaanza kuniambia mikusanyiko ya kanisani anayoingia, watumishi anaoenda kwao na walio baba zake wa kiroho, ananitajia na ananiambia strong, akaniambia usije ukatuona hivi na sisi tunamjua Mungu. Kinachotakiwa sasa hivi, huyu mmoja ni Muislamu, huyu ameokoka. Kinachotakiwa sasa hivi tuambie unatulipaje gari. Nikamwambia issue sio gari, wewe ndio nilitakiwa nikutane na wewe leo. Kwa nini umeokoka na unaendelea kumpotosha na huyu naye anaendelea kuwa mlevi? Utadaiwa roho ya huyu mtu huyu ambaye unatembea naye kila siku, lakini hana ujasiri wa kuambia wengine habari za Mungu. Amefanana na dunia ambayo anatakiwa akaiokoe. Watu waliookoka lakini hawajui kuna maisha baada ya wokovu, namna ya kuishi baada ya wokovu. Kuna aina ya Mungu hatutamuona ni mpaka tumejua maisha ya kuishi baada ya kumwamini. La sivyo utawasindikiza wengine, utataka Mungu akutendee muujiza, utataka Mungu ajifunue kwako. Nataka nikwambie, Mungu atasema natamani nikusaidie sana, lakini kuna maisha unaishi ambayo kwa kweli sio maisha ya watoto wangu. Nataka ujue kila nyumba ina masharti yake. Kuna wengine wanalala saa 4. Sasa usiseme mimi sina usingizi, utalala. Ndivyo ilivyo, na ulipookoka ukaja kwenye wokovu, haya ni maisha mapya. Usije na vile vitu ulivyokuwa navyo kule mtaani. Jaribu kusoma kujua huku wanatakiwa waweje. Na hii ndio kazi ya wachungaji, namna gani ya kuishi baada ya kuokoka. How do you supposed to live after you give your life to Jesus? Badala yake imezalisha compromising Christians, Wakristo wanaorahisisha mambo, they are compromisers. Na hiyo imelizuia kanisa kufika vile viwango Mungu anavyotaka wafike. Kuna viwango Mungu anataka watu wafike. Mwanzie kuhubiri vijijini, muende mikoani, muende kwenye mataifa na mataifa. Yaani kama tulivyokuja hapa Kigoma, Mungu anataka siku moja tuende na Australia hivi hivi, tuende na Canada hivi hivi, tuende na Amerika hivi hivi, tuende sehemu mbalimbali hivi hivi, tukilitukuza jina la Bwana kwenye mataifa. Haitawezekana, ni mpaka sehemu fulani ya maisha yaachiliwe. Kutembea na Mungu kuna gharama baada ya wokovu.